Ya, mimi naitwa Kennedy Mwaisabula, ni mwajiriwa wa bandari. Nipo bandarini toka mwaka 87. Nafikiri nipo pale, lakini mwanzoni mwa miaka ya 90, mwanzoni kabisa nilijiunga na SACCOS ambayo niko nayo mpaka leo, nadhani takriban miaka 30 na kitu. Kwa hiyo ni mzoefu katika SACCOS, SACCOS imenisaidia mambo mengi sana. Mimi nakumbuka mkopo wangu wa kwanza kabisa nilikopa 50,000. Walikuwepo wale wakati ule kina mzee Jumbe au nani, nafikiri nilikopa 50,000 na nikafanya mambo makubwa tu wakati ule, na baadaye nikaja kukopa ikaongezeka 500,000, laki ngapi. Lakini SACCOS ya wakati ule hapa katikati ilikuwa ina utata utata kidogo, mikopo ilikuwa ina matatizo, lakini kwa SACCOS hii kadri tunavyozidi kwenda, kwa kweli SACCOS hii inafurahisha, inafurahisha kwa sababu leo hii siwezi kwenda kuchukua mkopo wangu nikaenda kupanga foleni nijue nitatokaje na ile hela. Nachukua mkopo unaingia automatic tu kwenye simu yangu kwa muda mchache. Of course imekuwa na maendeleo makubwa, hata watia sahihi wenyewe kuna wakati uwe uwaoni, unasikia tu wametiana sahihi huku na huku. Zamani mpaka umtafute mtu atie sahihi huyu, mwana mwingine hayupo, mwenye sahihi huyu. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa kweli kuna mabadiliko makubwa katika SACCOS hii, na mimi nashauri tu vijana ambao hasa hao wapya wanaajiriwa wajiunge na SACCOS. SACCOS mimi imenisaidia sana. Mimi nakumbuka gari langu la kwanza kabisa mimi nilinunua kwa ajili ya hela ya SACCOS. Kiwanja changu ambacho nakaa leo Maji Matitu nimenunua kwa sababu ya SACCOS. Magari yangu ambayo natembea mengine nimetembea kwa sababu ya SACCOS. Lakini SACCOS imenisaidia mambo mengi mno, mengi, yani mengi hata kuyazungumzia unapata tabu. Kwa hiyo vijana sasa hivi kwa kweli ni vema wakajiunga na SACCOS kwa sababu ina faida kubwa sana katika maisha ya kawaida ya binadamu, hasa kwa sisi ambao wafanyakazi ambao mishahara yetu sio mikubwa sana, lakini ukitegemea mshahara tu nadhani huwezi kufanya mambo makubwa sana katika maisha.